Mmenisikia nilichokisema nilipolianzisha, au sio? Tutaweka utaratibu wa kikatiba na kikanuni kuhakikisha kwamba kila mwanamke mwanachama wa chama hiki anayetaka kuwa diwani, awe wa kata au wa viti maalum, au anayetaka kuwa mbunge, awe wa jimbo awe wa viti maalum, anapata a fair chance. A fair chance. Na namna bora ya kuweka a fair chance ni kuhakikisha kwamba tunaweka ukomo kwenye viti maalum. Itaongeza idadi ya watakaopata uzoefu wa ubunge, itaongeza idadi ya watakaopata uwezo wa kifedha kutokana na ubunge. It will be beneficial kwa wanawake wetu wengi. Inahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni, tutayafanya. Tutayafanya. Sasa katibu mkuu wetu anasema tumruhusu akapumzike. Mpigieni makofi ya kumsindikiza. Na tutaweka ukomo wa uongozi wa chama. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa kwamba bwana, unajua umekaa hapa muda mrefu sana. Tutaweka ukomo wa nini? Wa uongozi. Utaanza na mimi. Utaanza na mimi. Na tutaweka kwa makini. Tutaweka kwa makini. Hatutaweka kiholela. Tutaweka kwa umakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na continuity, wakati huo huo kukiwa na change. Tutatengeneza utaratibu bora wa kuhakikisha hatujengi vifalme falme na vimalkia malkia kwenye chama. Ukomo wa uongozi kama ilivyokuwa katiba ya kwanza ya Mzee Mtei na Mohamed Bob Makani, ilikuwa na ukomo wa madaraka ya uongozi wa chama vipindi viwili. Tutarudi kwenye urithi wetu halisi, urithi wa Mzee Mtei na marehemu Mzee Bob Makani. Tutashughulikia matatizo ya fedha, sio tu kuzitafuta na kuzipata. Tutashughulikia matatizo ya kusimamia matumizi yake na
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.